Tatizo la acid reflux ni kwa sasa inasumbua watu wengi sana. Actually ni inatesa kwa sababu ya zile dalili zake kama kiungulia ambayo kinaunguza kweli kweli. Unaweza ukadhani kwamba ni kaa la moto unapita kwenye koo lako, kumbe ni asidi tu ambayo inapanda kutoka kwenye tumbo lako. Watu wanapata maumivu makali sana ambayo tunaita nani cardiac chest pain. Watu wanahangaika na dalili kama za pumu, hawapumui vizuri, wanapata vikohozi vya mara kwa mara, yote ikiwa ni sababu ya acid reflux. Wagonjwa hawa wameweza kutumia dawa za hospitalini, lakini wapi, hawajaona matokeo, wamebaki yani unakunywa dawa lakini ni kama unakunywa maji, huone mabadiliko ya aina yoyote. Baadhi wameweza kuhamia kwenye dawa za mitishamba, lakini bado hawajapata matokeo mazuri sana. Sasa swali linalobakia ni njia ipi unaweza kaitumia kuweza kujinasua na tatizo hili na wewe na wao waweze kuishi kwa amani kama watu wengine. Nikiwa nimeshaleta video ambayo inasema suluhisho la acid reflux, ambayo nimeweza kuzungumza kiundani zaidi juu ya tatizo hili na kisababishi chake na baadhi ya vyakula. Leo kulingana kwamba na ukubwa wa tatizo hili na watu wanahangaika, nimeweza kurahisisha na kuweza kukuletea hatua kuu nne ambazo unaweza kuzitumia kutokomeza tatizo hili la acid reflux. Kwa hiyo wewe mhanga wa acid reflux, wewe mhanga wa gastroesophageal reflux disease, video hii ni mtenza kwa ajili yako, ikiwa ina ujumbe wa hatua kuu nne ambazo unaweza kuzitumia katika kutokomeza tatizo la acid reflux. Kufahamu hatua kuu hizi nne za kutatua tatizo la acid reflux, tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kiundani kila hatua, nini ufanye na kipi usiweze kufanya. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutritionist Specialist. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Tukiwa tunafahamu changamoto na hatari wa kuwa na tatizo hili la gastroesophageal reflux disease ama acid reflux, ambao tunafahamu kabisa tatizo hili inaweza kusababisha uharibifu kwenye koo, inaweza kusababisha wakati mwingine watu kuingia mpaka kwenye saratani ya koo. Basi kuna kila namna ya mtu kuhakikisha kwamba tatizo hili amejiweza kujinasua ili aweze kuwa salama kabisa. Unajinasua vipi? Kuna hatua kuu nne ambazo unaweza ukazifuata na ukaweza kuwa huru kutoka kwenye tatizo hili la acid reflux ama gastroesophageal reflux disease. Ni hatua gani hizo? Hatua namba 1 ni kuboresha chakula. Kwa asilimia kubwa mgonjwa mwenye acid reflux, mwenye gastroesophageal reflux disease, ni lazima aweze kuboresha mlo ili aweze kujitibu moja kwa moja tatizo lake la acid reflux. Ale nini, nini asili, ale wakati gani, tutaweza kuyazungumza yote katika video hii. Twende sambamba. Hatua ya pili ni kufahamu mkao wa kulala. Wakati unapopambana kujitibia, kujua ulali katika mkao gani ni muhimu sana, ikiwa ni sehemu ya tiba yako, kwa sababu namna ya kulala inaweza ikasapelekea vilivyo kwenye tumbo lako kuweza kurudi kwenye koo lako, kwa sababu kumbuka ule misuli yako kwenye utumbo haifungi tena vizuri. Kwa namna ya kulala pia inasaidia katika matibabu ya acid reflux. Hatua ya tatu ni kupungua uzito. Nafahamu hii inawahusu wale watu ambao ni wanene au wenye vitambi pia. Hakuna namna ambavyo unaweza kuwa huru kutoka kwenye acid reflux kama usipoweza kupungua uzito. Hii ni kwa wale ambao ni wanene sana na ambao wana vitambi. Nne na mwisho ni habari za dawa za kushusha asidi, anti-acid. Ni lazima umeze dawa hizi. Ni lazima umeze dawa hizi. Dawa hizi ni kweli hazitibu, sio kama unameza ili kusudi zikutibu, hapana, ila kuna namna ambavyo zinasaidia katika matibabu ya acid reflux. Ni inatakiwa zitumie kwa muda gani na uzitumieje, zina muhimu gani kwako? Naomba tuende sambamba, utaweza kufahamu. Hizi hatua kuu nne inatakiwa zitumike kwa pamoja ili uweze kupata matokeo na kujinasua kabisa moja kwa moja tatizo hili la acid reflux. Hebu tuangazie kila hatua kiundani zaidi ili uweze kuelewa. Tuanze na habari za chakula. Tukiwa tunafahamu machaguo ya chakula na kupungua uzito kwamba vinasaidia katika matibabu ya acid reflux, na miongozo mbalimbali imekuwa ikizungumzia kwamba Kuepuka baadhi ya vyakula inatakiwa iwe hatua ya kwanza ama tiba ya kwanza kwa mtu mwenye shida ya acid reflux. Kuepuka vitu kama kahawa, kuepuka vitu kama juisi za matunda, pombe na vyakula ambavyo vimekobolewa. Hapa hapo unasema masuala pia ya uvutaji wa sigara vimekuwa ikishauriwa ikiwa kama tiba ya kwanza ya mtu mwenye shida ya acid reflux. Lakini kufahamishe kitu kimoja kwa dakika sasa, ufahamu wazi. Ulaji wa vyakula vya mmea, mboga za majani, matunda, jamii ya kunde na masuala ya nafaka, ni ukiwa umepunguza vyakula tukonavyo na wanyama kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa, ndio inatakiwa iwe tiba ya kwanza kwa mtu mwenye shida ya acid reflux. Kwa nini vyakula tukonavyo na mmea ukiwa umepunguza vyakula tukonavyo na nyama? Kwa nini siwe nyama kwa wingi sana ukapunguza vyakula tukonavyo na mmea? Hebu tuangazie vyakula vyote hivi vitokanavyo na wanyama na vitokanavyo na mmea kwa wagonjwa wenye acid reflux huwa inatokea nini? Tuanze kwanza kwa kuangazia watu 165 ambao walikuwa na shida ya kiungulia. Watu hao waliwekwa kwenye ulaji wa aina moja, wakagawanywa kwenye makundi mawili. Kwenye haya makundi mawili kilichobadilika ilikuwa ni aina ya protein. Kuna kundi la kwanza walipewa protein tukanavyo na vyakula vya mmea, tunasema ni plant protein. Lakini kundi la pili wakapewa protein, wakaongezewa protein kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa. Wakawaangalia baada ya risali moja ile tatizo la acid reflux kwao, nani ambaye alihangaika sana. Ilikuja kubaini wazi kwamba waliokula vyakula tukanavyo na wanyama, waliokula protini nyingi tukanao na nyama, walipata tatizo la acid reflux nyingi kulinganisha na waliokula protini tunazo na mmea, kwa maana kwamba ulaji wa protini tunazo kama jamii ya kunde ama mboga za majani ama nafaka. Hawa walipata kidogo sana hizi tatizo la acid reflux, hata ilipotokea ilichukua muda mfupi sana. Wakaendelea kusema kwamba ukali wa acid reflux ulikuwa ni mkubwa sana kwa wale waliokula protini zitokanazo na wanyama, kwa maana kwamba waliokula nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa. Hivyo wakasema kwamba ulaji wa nyama pamoja na protini zitokanazo na nyama, kwa maana kwamba inaweza ni protini zitokanazo na mayai, inaweza ni protini zitokanazo na maziwa, ni kwamba zinahusiana na kuongezeka kwa tatizo la acid reflux au gastroesophageal reflux disease na dalili zake. Hivyo wakasema protini itokanayo na mmea haihusiani na kutokea kwa tatizo la acid reflux au gastroesophageal reflux disease. Hawakuishia hapo, wakaangazia watu zaidi ya 1000 ambao katika watu hawa watu 400 walikuwa ni watu ambao wanakula vyakula vitokanavyo na mmea, ambao sasa ni vegetarian diet, walikuwa wanakula mboga za majani, matunda, jamii ya kunde, nafaka na jamii ya mizizi. Na watu karibia 600 walikuwa wanakula vyakula kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa, kwa maana kwamba walikuwa sima vegetarian. Walikuja kubaini wazi kabisa ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea, vegetarian diet, ulaji wa mboga za majani, matunda, jamii ya kunde, jamii ya mizizi na habari za nafaka ilisaidia kupunguza uhatari wa kupata tatizo la acid reflux au gastroesophageal reflux disease ukilinganisha na ulaji wa vyakula vitokanavyo na wanyama. Wakaja akahitimisha akasema kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea havihusiani na uhatari wa mtu kupata tatizo la gastroesophageal reflux. Hata hivyo inaweza ikasaidia kudukinga dhidi ya tatizo la gastroesophageal reflux disease. Hawakuishia hapo. Watu zaidi ya 23,000 wakawa wamefuatiliwa. Ikaja ikabainika wazi kwamba ulaji wa vyakula vya mmea kupitia watu hao 23,000 ni kwamba ilibainika kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea iliweza kupunguza uhatari wa kupata tatizo la gastroesophageal reflux disease. Wakaja akasema kwamba vyakula vitokanavyo na mmea vina nguvu ya kukinga dhidi ya kutokea kwa tatizo la gastroesophageal reflux disease. Mwisho tuangalie watu 1146 ambao katika watu hawa watu karibia 700 ni walikuwa wanakula vyakula vitokanavyo na wanyama kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa, wakati watu karibia 400 walikuwa wanakula vyakula vitokanavyo na mmea pasipo kugusa chakula chochote kitokanacho na mnyama. Kwa maana kwamba watu hawa karibia 400 walikuwa wanakula mboga za majani, matunda, jamii ya kunde, nafaka na jamii ya mizizi, hawakuweza kugusa nyama, maziwa, mayai, samaki wala dagaa. Katika watu hawa walikuja kubaini vipi? Ilikuja kuonekana wazi kabisa kwamba kiwango cha tatizo kwenye watu ambao walikuwa wanakula vyakula vitokanavyo na wanyama kilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu karibia 11% yao walikuwa na shida na tatizo la gastroesophageal reflux disease, wakati kwa wale ambao walikuwa wanakula vyakula vitokanavyo na mmea 6% yao tu ndio walikuwa na tatizo hili la gastroesophageal reflux disease. Wakasema kwamba inavyoonekana kwamba ulaji wa vyakula tunavyo na wanyama kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa ni kwamba vinahusiana ama vinachochea tatizo la gastroesophageal reflux disease au acid reflux disease ukilinganisha na vyakula vitokanavyo na mmea. Hivi ndio unavyoweza kuona kwamba vyakula vitokanavyo na mmea ukilinganisha na vyakula vitokanavyo na wanyama. Sasa kwa vyakula hivi vitokanavyo na mmea ama vyakula ambavyo tunaona kwamba vinaweza kusaidia dhidi ya acid reflux, vyakula gani mgonjwa mwenye acid reflux au gastroesophageal reflux disease anaweza akatumia? Namba moja ni mboga za majani, ambapo tunazungumza habari za mchicha, Chinese spinach, cauliflower, broccoli na mboga za majani nyingine kama masuala ya cabbage, masuala ya biringanya, masuala ya nyanya chungu. Hivi vyote vinaweza vikatumika. Kiufupi, kundi la mboga mboga ni kundi la kwanza nitakaliwe kipaumbele kwa mgonjwa mwenye shida ya acid reflux. Cha pili ni masuala ya matunda. Matunda yanatakiwa yatumike, lakini kwa matunda ya kuangaliwa hapa kama na tatizo la acid reflux. Namba moja ni parachichi, kwa sababu ya wingi wa mafuta kwenye tunda hili inaweza siwe salama kwa mgonjwa mwenye shida ya acid reflux. Namba mbili ya tunda ni habari za matunda yenye ambayo ya kwenye kundi moja na chungwa. Matunda haya ambayo kama ni citrus fruits, matunda haya yanaweza kuleta changamoto, ila si kwa wote. Kwenye matunda haya ambayo ni jamii ya chungwa, kama hakupati shida unaweza kaendelea nayo, lakini kama hakupatia changamoto unaweza ukayaacha. Lakini matunda mengine yote tukiachana matunda haya mawili ambayo nimetaja, parachichi na haya matunda ambayo ni jamii ya citrus, basi mengine unaweza ukatumia. Cha msingi cha kuzingatia masuala ya matunda hapa, hakikisha kwamba matunda haya usile matunda kama kishushio. Anza kula matunda kwanza ndo chakula kiweze kufata. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu ni jamii ya kunde, ambapo kuna maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu na jamii ya kunde nyingine zinaweza zikawa sehemu ya ulaji kwa sababu ya wingi wa fiber. Ukija kuangalia kuna nafaka basi ya kobolewa ambazo unaweza kutumia ugali, kama ni ugali tumike dona, tumia habari za mtama, kuna ulezi. Ngano ambayo itakayotumika ni ambayo haijakobolewa, au kuna habari za mchele wa brown, bado ni vizuri sana kwa mtu mwenye shida ya acid reflux. Mwisho ni jamii ya mzizi, kuna viazi mviringo, viazi vitamu, kuna masuala ya magimbi, kuna masuala ya mihogo, na kundi hili tunaweka masuala ya ndizi za kupika. Vyakula hivi ambavyo nimetaja vyote ambavyo vinatokana na mmea vinamfaa mgonjwa mwenye acid reflux. Vyakula hivi kwa nini vinaweza kutaweza kukusaidia? Kuna sababu zifuatazo ambazo nakushawishi wewe ufahamu kwamba kwa nini vyakula hivi ni muhimu sana kwako. Namba moja, ufahamu kabisa vyakula hivi ambavyo nimevitaja ambavyo utakao vitumie vina makapi mlo ambayo kama ni fiber. Makapi mlo, unapokuwa umekula chakula chenye makapi mlo, yale makapi mlo kwenye tumbo huwa inafyonza ile asidi yako tumboni. Kwa hiyo wakati chakula kinazidi kushuka kwenye utumbo wako inashuka na ile asidi, kwa hiyo inapunguza wingi wa asidi kwenye tumbo lako. Hiyo ni kazi ya kwanza ya fibers na kwa nini wewe unahitaji vyakula hivi ambavyo mimi nimevitaja. Ya pili, fahamu kabisa makapi mlo haya yanasaidia kwenye tatizo la constipation au tatizo la ukosefu wa choo, ambalo nafahamu kabisa constipation pamoja na vitambi ndio ambavyo huwa vinaharibu ule muundo wa misuli ambayo inafunga kwenye utumbo wako. Kwa hiyo kwa kula vyakula vya makapi mlo vinasaidia kwenye kuondoa tatizo la constipation, lakini pia vinasaidia kwenye masuala ya kupungua uzito ama kupunguza mafuta yaliyoko kwenye tumbo lako ambayo kwamba ni belly fat. Hivyo kusaidia kwenye mzizi bado wa tatizo la acid reflux. Kingine nifahamu kwamba vyakula hivi ambavyo vina makapi mlo ni alkaline, sio asidi. Kwa hiyo kwenye umeng'enyaji wake hauhitaji asidi nyingi sana, hivyo kusaidia kwenye uzalishaji wa asidi. Fahamu kingine kwamba cha mwisho hapa, vyakula hivi ambavyo nimevitaja wewe ambavyo unaweza kuvitumia ni kwamba vina vitamin C, vitamin E na flavonoids, kemikali hizi ambazo ni bora sana kwa afya yako. Vinasaidia vipi? Tunafahamu vitamin C inapatikana kwenye mmea tu peke yake. Vitamin C inakuja pamoja na vitamin E na flavonoids kwa pamoja zinakuja kulinda ukuta wa koo lako isiweze kuharibika. Lakini pia vinasaidia kwenye kuongeza ute kwenye tumbo lako na kwenye koo lako, hivyo kuweza kulinda uharibifu wote uweze kutokea kwenye koo lako. Hizi vitamin C na vitamin E na flavonoids bado vinazuia inflammation, mioto ambayo ingeweza kutokea kwenye koo lako pia na kwenye tumbo lako.
Mwisho kabisa, fahamu kabisa masuala ya vitamini C na vitamini E na flavonoids hizi ni kwamba zinaweza kuja kusaidia katika kuimarisha hii misuli ambayo imelegea ambayo itakaifunge kwenye tumbo lako. Hizi zote ni faida za kutumia vyakula hivi ambavyo nimeweza kuvitaja ambavyo vina nguvu kubwa sana kwenye kutibu tatizo la acid reflux. Ili uweze kupata matokeo kutoka kwenye vyakula hivi, kuna baadhi ya vyakula labda lazima kubaliana navyo, kuachana navyo. Namba moja kabisa ni vyakula vya nafaka ambavyo vimekobolewa. Hapa tunazungumza habari za sembe, ngano ambayo imekobolewa ambayo tutakutana nayo kwenye chapati, mikate na mandazi. Hivi vyakula lazima uweze kuachana navyo. Kuna masuala ya tambi ambayo inakuwa pia inatikana masuala ya ngano. Kwa hiyo hivi ni vyakula vya kwanza tutakao uvikwepe. Lakini cha pili ni vyakula ambavyo vina mafuta mengi, kwa maana ya kwamba matumizi ya mafuta kwenye kupikia, masuala ya baga na masuala ya cheese, vyote hivi nataka uvikwepe. Lakini kingine nataka kufahamu masuala ya pombe, natakiwa achana nazo kwa sababu pombe inachochea tatizo la gastroesophageal reflux disease. Kuna ulaji wa chakula ambacho kiasilia kina mafuta, hususan matumizi ya nyama, maziwa, mayai. Hii vyakula vina mafuta mengi sana, bila kusahau habari za pia na samaki unaweza kuachana nayo kwa muda. Kwanza upande wa samaki na dagaa unaweza kuachana nayo, lakini kuna masuala ya nyama, maziwa na mayai. Vyakula hivi vina mafuta mengi, vinahusiana na kuchochea tatizo la gastroesophageal reflux disease. Kuna vinywaji kutokea viwandani ambavyo vimesha carbonated drinks ambavyo vina kafeni pia baadhi, ni kwamba vinywaji hivi inatakiwa uvikwepe. Hivi pia vinachochea tatizo la gastroesophageal reflux disease. Kuna masuala ya juice, hususan juice za hizi citrus fruits, hizi inatakiwa uweze kuzikwepa, ama juice za matunda kwa ujumla inatakiwa uweze kuzikwepa. Kuna masuala ya chocolates pia natakiwa ujitahidi kukwepa. Hivi ni vyakula, lakini kuna masuala ya uvutaji pia wa sigara, ikiwa ni sehemu ya mtindo wa maisha, inatakiwa uondoke kwenye uvutaji wa sigara. Kwa kukwepa hivi, unaweza kuona matokeo mazuri sana ya ulaji vyakula vitokana na mmea ambavyo nimevitaja, na hutoweza kujutia kufanya maamuzi hayo kwenye masuala ya kubadilika. Ule wakati gani? Huwa nashauri kwamba hii ya ukawa unakula mara kwa mara sio wazo zuri sana. Unaweza ukawa na muda maalum sana wa kula. Kwa upande wa jioni, jitahidi ule masaa mawili kabla hujaenda kitandani. Ya kwa maana kwamba kama unataka kulala saa 3 basi kula hata saa 12. Kwa maana kwamba kuwepo na interval ya masaa mawili kati ya muda kwenda kulala na muda ambao wewe umemaliza kula. Hii ni kwenye kipengele cha masuala ya ulaji wa chakula, ikiwa ni hatua ya kwanza ya matibabu ya acid reflux. Kuna namna ya kulala, sleeping position. Kuna baadhi ya namna, kuna baadhi ya style za kulala au mikao ya kulala zinachochea asidi kuweza kurudi kwenye koo lako na kuweza kukushambulia wewe. Kwa mfano, ukiangalia position hii ya kwanza ambayo unakuta wakati mwingine mtu umelalia upande wa kulia. Ufahamu tumbo lina alama ya kama nusu duara. Hivyo unapokuwa umelalia upande wa kulia ni kwamba kile kimiminika kilicho kwenye tumbo lako kinashuka kama kwa juu, kinakuwa kiko kimeambatana moja kwa moja na hii koo lako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kurudi kuja juu. Kwa hiyo sio vizuri kulala upande wa kulia kwa mtu mwenye shida ya acid reflux. Lakini kuna ile kulala kama umelala kama chali hivi. Ile pia nayo ni kama vile inabonyeza kama tumbo kwa kiasi kama inapandisha kile kimiminika kuja juu, ambayo kile kimiminika kinafika kwenye level ambayo inakuwa inalingana kama vile na koo lako. Kwa hiyo inakuwa pia sio wazo zuri sana kulala chali kwa mtu ambaye ana shida ya acid reflux. Haya, kuna kulala upande wa kushoto. Hii aina ya kulala ndio ambayo inashauriwa. Lalia upande wa kushoto ama mkono wa kushoto. Kulalia mkono wa kushoto ni kwamba unapelekea vile vitu vilivyo kwenye tumbo lako, ile hivi kimiminika kichoma ambacho ni cha asidi kiweze kushuka chini. Kile kimiminika kinakuwa hakiko sawa sawia na koo lako, hivyo kuweza kuzuia chenye kiweza kuweza kurudi juu. Hii ni staili ya kwanza ambayo inatakiwa wewe uweze kuitumia. Hizo staili nyingine haziruhusiwi. Tafiti nyingi zinasapoti kwamba kulalia mkono wa kushoto kunapunguza idadi ya reflux na dalili za acid reflux kama kiungulia, masuala ya kubanwa ama kukohoa kwa sababu ya asidi kupanda kuja kwenye koo lako. Kuthibitisha hili kwenye masuala ya mkao wa kulala, watu 57 waliweza kufuatiliwa ambao walilala katika mikao mitatu.
Kuna ambao walilala katika mkao walilalia upande wa kushoto, kuna ambao walilala wakiwa wako chali, kuna ambao walilala wakalalia upande wa kulia. Ilikuja kuonekana wazi tu kwamba kati ya hawa makundi yote matatu ambao waliweza kuna kujinasua na tatizo la acid reflux ni wale tu ambao walilalia upande wa kushoto, kwa maana ya kwamba hawa waliolalia mkao wa kulalia upande wa kulia na hawa ambao walilala mkao wa kulala chali, ni kwamba walihangaika au walipata idadi nyingi za acid reflux au acid ilipanda mara kwa mara, na walipata changamoto nyingi sana ambazo zinatokea sababu ya acid reflux kama kiungulia na dalili nyingine. Hivyo wakasema kwamba, wakahitimisha kwamba kulalia mkono wa kushoto ndio pekee tu inaweza kujinasua ama unaweza kujikinga na acid reflux. Lakini hapa hapa kwenye sehemu ya kulala tunashauri kwamba hakikisha kwamba mnapolala kichwa chako kiwe juu angalau. Hakikisha una elevate, unapandisha maeneo ambayo unalaza kichwa chako. Unaweza ukaweka mto au mmoja au hata miwili ndio ukaweza kulalia. Hii inakuja kusaidia pia asidi isiweze kupanda. Hii ni hatua ya pili ambayo inatakiwa wewe uijumlishe sehemu ya tiba yako au ijumlishe kwenye ulaji wako, kama unaendelea kula vizuri, lakini pia kwenye masuala ya kulala uweze kulala pia vizuri. Hatua ya tatu ni kupungua uzito. Ikiwa inafahamika kwamba kupungua uzito, baadhi wanasema kwamba haisaidii sana, lakini ina manufaa makubwa sana katika matibabu ya acid reflux. Imeweza kubainika wazi kwamba watu wanapoongezeka uzito, hata kiwango cha acid reflux nacho pia kinaongezeka, na ile ukali wa acid reflux nayo pia unaongezeka. Hivyo ufahamu kabisa kupungua uzito ni sehemu ya tiba ama inasaidia katika kupunguza tatizo la acid reflux. Hivyo kwa wale watu ambao wana unene wa kupindukia, wale wenye vitambi vyao, wale watu ambao na miili yao wana uzito ambao umeshiba vizuri, kama unahangaika na acid reflux ni lazima ujitahidi kupungua uzito. Hii ilikuwa ni hatua ya tatu, lakini inamhusu mtu ambaye ni mnene. Hatua ya mwisho ni dawa za kupunguza asidi, ni lazima umeze. Dawa hizi tunafahamu ukizitumia kwa muda mrefu sana zina madhara. Tunafahamu kuna habari za kudhoofisha mifupa, kuna masuala ya upungufu wa damu ambayo tunaita iron deficiency anemia, inaweza ikachochea masuala ya upungufu wa vitamini B12. Ina changamoto nyingi sana matumizi ya dawa hizi za kushusha asidi kwa muda mrefu sana. Lakini je, usitumie? Hapana. Dawa hizi nataka zitumike kwa muda mfupi. Wasiliana na daktari wako muweze kuona namna ya kuweza kufanya, lakini zitumike kwa muda mfupi. Namna pekee ya kuweza kuamua kwamba dawa hizi zitumike kwa muda mfupi ni kuzingatia hatua ya kwanza na hatua ya pili ambazo zimeshataja kwa wale wanene, ni kuzingatia mpaka hatua ya tatu, kwa sababu dawa hizi zinakuja kusaidia kupunguza asidi ambayo ingeweza kuja kuponesha mazingira ambayo yanaendelea kupona. Hivyo dawa zile si kwamba zinatibu, ila zinasaidia kwa yule mtu ambaye anajipambania kutibu. Dawa hizi hakikisha unazitumia kwa kufuata utaratibu wa daktari ambaye amekuelekeza, na njia pekee ya kuhakikisha kwamba zitumike kwa muda mrefu sana na mpatie daktari nafasi nzuri ya kuweza kukondoa dawa hizi ni kuzingatia hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu ambayo inasema swala la vyakula, mkao wa kulala na habari za kupungua uzito kwa wale ndugu zangu ambao ni wanene. Ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba dawa unazitumia kwa muda mfupi sana na hutoweza kupata madhara hayo ambayo tunayasema kwamba yanahusiana na matumizi ya dawa hizo. Hii ndio ilikuwa seti ya matibabu ya acid reflux au gastroesophageal reflux disease. Sina lingine la ziada, tutaona kwenye kipindi kingine kijacho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kwa heri.